Niungane na viongozi wote na wananchi wote katika kumbukizi hii ya tukio baya ambalo lilitokea tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka jana. Ni kweli kama alivyosema MC, mimi ni kati ya watu ambao tulikuwepo kwenye hili tukio kwa muda mrefu. Hata wale ambao waliweza kuokolewa na baadaye kufia hospitali, wengine tumewaokoa sisi. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ambayo tunaikumbuka kwa majonzi makubwa, lakini ni kati ya siku ambazo hatuwezi kuzisahau katika utumishi wetu, kwa sababu tuliona watu wakiwa wanapoteza maisha, wakipelekwa hospitali wakashindwa kupona, lakini pia tuliona na sababu zilizopelekea kutokea kwa hilo ambalo leo tunaliita janga. Nichukue nafasi hii kuwakumbusha wananchi kwamba wakati tunaendelea kutafakari kumbukizi hii, tuendelee kutambua kwamba kila mwananchi analo jukumu la kuangalia usalama wake. Sisi kwenye jeshi la polisi kuna elimu tunasema usalama wetu kwanza. Linapotokea tukio la ajali, ni lazima kila mwananchi aangalie usalama wake kwanza kwenye matukio ya ajali. Hatua ya pili, inapotokea ajali, ni lazima uangalie usalama wa mtu mwingine. Tukishafanya mambo yote mawili, jambo lingine la msingi kabisa, tukumbuke tu kuangalia usalama wa mali za watu wengine, kwamba kila mwananchi anao wajibu kwenye ajali inapotokea kulinda mali za mtu mwingine, zisiibiwe, zisiharibike. Lakini pia tukumbuke kutunza matukio ambapo ajali zimetokea, kwa sababu ajali ikitokea, ile ni tukio ambalo linatakiwa kuhifadhiwa ili wataalamu wa uchunguzi wakifika wapate sehemu ya kuanzia kufanya kazi yao katika kutafuta chanzo cha ajali. Kwa maana hiyo, jeshi la polisi tunawakumbusha wananchi kupitia tukio hili, yanapojitokeza matukio kama ya ajali kama haya, gari imeanguka, imebeba mafuta, imebeba sumu, imebeba vifaa vingine ambavyo ni hatarishi, wasijisogeze kwa malengo mengine ambayo hayafai.